Thumma, kesha baada ya miujiza yote hiyo kuonyeshwa, qasat qulubukum, bado nyoyo zenu zikawa zimesusua. Min ba'di dhalika, baada ya kuonyeshwa hayo mlioonyeshwa, fahia, kwa hivyo nyoyo zenu hizi kalhijarati au ashaddu qaswa, zikawa ziko kama jiwe vile, au ugumu wa nyoyo zenu mkubwa zaidi kuliko wa jiwe. Moyo wa mtu unakuwa mgumu kuliko jiwe. Kwa nini ikawa moyo mgumu zaidi kuliko jiwe? Kwa sababu wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, katika mawe yako mengine hupasuka na yakabubujiza maji, mito ikatoka kwenye mawe magumu na makubwa. Wa inna minha, na hakika katika mawe, lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, yako mengine hujipasukia tu, mawe makubwa magumu, lakini baada ya muda huzidiwa angalau na presha ya maji, yakapasuka na yakatoka maji nje ya jiwe. Wa inna minha, na hakika katika mawe, lama yahbitu, yako mengine huporomoka tu mle yalimo, min khashyati llahi, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wamallahu bighafilin amma ta'malun, na Allah si mwenye kughafilika na hayo mnayoyafanya. Allah si mwenye kughafilika na hayo mnayoyafanya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaonyesha miujiza mingi mikubwa ya wazi kabisa, wakaishuhudia wana wa Israeli kwa macho yao. Lakini baada ya yote hayo walioonyeshwa, bado nyoyo zao kiimani hazikulainika, hamkuingia chochote katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudsi al-Jalil, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sio sehemu ya Qur'ani. Anasema yaqulu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, yabna Adam, enyi wanadamu, inni aqamtu samawati wal arda wama bainahuma, mimi nimejenga na nikasimamisha vizuri mbingu na vilivyoko mbinguni na ardhi na vitu vyote vilivyopo ardhini, na nikaandaa vitu muhimu baina ya mbingu na ardhi. Vyote hivyo nimevifanya bismin wahidin min asma'i, kwa jina moja tu miongoni mwa majina yangu. Ina maana ni neno moja limetumika kutengeneza vitu vyote hivyo na vikakubali, vikakaa katika utaratibu na nidhamu maalum. Lakini cha ajabu ni kwetu sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu anasema fahal lastaqamat qulubukum bi alfi mau'idhatin min kitabi, mbona nyoyo zenu nyinyi zinakuwa ngumu, hazinyooki hata kwa mawaidha 1000 kutoka kwenye kitabu changu? Mbingu na ardhi na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi vingi mno, vimenyooka kwa kauli moja tu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na viko katika sam'an wa ta'a, vinasikia na vinatii, vinaheshimu amri ambazo vimepewa vitu hivyo. Lakini binadamu mgumu, amri nyingi zinakuja kwake, moyo wake haukubali kuzitekeleza, hauzipokei amri hizo. Inni aqamtu samawati wal arda wama bainahuma, mimi nimevisimamisha vitu vya mbinguni na ardhini na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Bismin wahidin min asma'i, kwa kutumia jina moja tu katika majina yangu, vyote hivyo vimenyoka. Fahal lastaqamat qulubukum, basi mbona nyie nyoyo zenu hazinyooki? Binadamu yani, mbona nyoyo zenu hazinyooki? Bi alfi mau'idhatin min kitabi, kwa mawaidha 1000 ya ndani ya kitabu changu. Yani kitabu cha Mungu kina maneno ya Mungu mwenyewe aliyeumba, na nyinyi kakuumbeni yeye. Hivi kweli hayawezi maneno 1000 yakanyoosha nyoyo zenu? Kwa hiyo Allah anasema na viumbe wake kwa njia nyingi. Nabii Musa ndo kama hivyo, alikuwa anasikiana sauti au anawatuma mitume kama hawa wengi, akawapa maneno yake kwa kupitia vitabu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni. Wanadamu hawasikii, wanadamu hawasikii kwa mawaidha mengi hayawanufaishi.
Achilia mbali mawaidha kwamba ni maneno tu ya kusemwa na huwa anasema mtu kama sisi katumwa tu waseme, lakini hata haya maajabu ya miujiza miujiza kama waliofanyiwa wana wa Israeli, kutengenezewa njia kwenye bahari, wakasalimishwa na mtu mbabe mwenye nguvu ya kila aina duniani hapa, halafu wakapewa mengi katika mambo ambayo ni maajabu, wakayaona kwa macho yao mpaka kufa watu wao na wakafufuka, bado haijawa mawaidha ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatupa sisi somo hapa kwamba hawa watu kawafanyia mambo mengi ambayo yalikuwa yasogeze imani zao, lakini hayakusaidia.